Hey dears, it's your girl Malkia. Leo nitafundisha jinsi ya kupika red velvet cake kwa njia rahisi sana na tutazipamba na cheese cream frosting nzuri na tamu kweli kweli. Ukila utaenjoy. Please nikuombe kabla hujaendelea usisahau kusubscribe kwenye channel yangu uendelee kuona videos nyingine nzuri nzuri kila mara. Hapa nitaanza kwa kuweka unga wangu, kisha nitaweka cocoa, nitaweka baking powder, mdalasini pamoja na baking soda na nitachekecha vizuri kama hivi, kisha nitachanganya na kuweka pembeni. Alafu tutatumia blender, tutaweka mayai, tutaweka sukari, mafuta, rangi ya chakula nyekundu pamoja na vanilla flavor. Kisha tutaweka buttermilk. Buttermilk kama hauna utachukua maziwa fresh, utaweka kijiko kimoja cha white vinegar, alafu utaacha dakika 10 itakuwa buttermilk. Utablend vyote kwa pamoja, alafu tutamiminia kwenye mchanganyiko wetu ule wa vitu vikavu na tutachanganya vizuri. Hakikisha uchanganyi kwa vurugu. Hiyo ni video tu inaenda haraka. Unachanganya taratibu kama hivi mpaka iwe laini kabisa na usione unga. Baada ya hapo tutaandaa cupcake tray yetu kwa kuweka vikaratasi vya cupcake, alafu tutaweka cupcakes. Tutaweka cake mix yetu, sorry. Unaweza kutumia kijiko kuwekea. Tutabeki kwa moto wa 160 kwa dakika 25 mpaka 30, na wakati tunabeki inaendelea kuiva, kwenye bakuli langu nitaweka cheese cream, alafu nitaweka na icing sugar, nitachanganya kama hivi. Kumbuka vipimo vyote nitakuwekea hapo kwenye description box, kwa hiyo ingia hapo utaona vipimo vyote. Tutachanganya vizuri mpaka ilainike, afu tutaongeza whipping cream. Hakikisha whipping cream yako ni ya baridi kabisa. Kama unatumia ya unga utatumia kwa mfano kila kitu equivalent. Mfano kama ni ya unga kikombe kimoja utatumia na maji ya baridi sana kikombe kimoja, utachanganya afu ndo utaweka hapa. Utapiga mpaka iwe nzito kama unavyoona hapa, inaendelea kuwa nzito nzito mpaka uone haichuruziki kabisa kama hapa. Kisha tutaweka kwenye piping bag na tutaanza kuremba keki zetu zikiwa zimeshaiva na zimepoa kabisa kabisa. Kwa kisha baada ya kuiva unazitoa unaziacha pembeni, zinapoa zinakuwa za baridi, ndio unaanza kuremba cupcakes zako na ile cheese cream yetu. Utaremba kwa staili mpaka umalize, na unaweza tu karemba nyeupe kama hivi, lakini mimi niliweka chenga chenga za keki ambayo nimeiponda moja and inavutia kama hivi. Ni nzuri sana hasa kwa msimu huu wa sikukuu ya Valentine, unawapikia watu wapendao na kuwafurahisha na wewe pia ukaenjoy. I promise ni tamu sana na utafurahia. Nikukumbushe, please make sure una subscribe kwa sababu mai wako nina videos na recipes nyingine nzuri zinazokuja kila wakati. Bye.